Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku nyingine tena hii tunamshukuru Mungu kwa kutupatia. Karibu katika mwendelezo wa mada hii ambayo tulianza, na hii ni sehemu ya pili, mada ambayo inasema ushindi dhidi ya dhambi. Tuliweza kuona siku ile ya kwanza, sehemu ile ya kwanza, wazi ya kwamba ikiwa kuna pambano ambalo mwanadamu analipatia na limekuwa gumu tangu wazazi wetu walipoasi amri ya Mungu pale Edeni, limekuwa ni pambano dhidi ya dhambi, dhidi ya uovu. Tuliweza kuona jinsi ambavyo pambano hili kila mmoja analipitia kwa namna yake, tena ya ajabu sana. Lakini katika sehemu ya kwanza, baadhi ya mambo ambayo kuweza kufuatilia, tuliweza kuona wazi ya kwamba kuna watu leo wanawekeza jitihada nyingi sana. Siri hii tuliweza kuiona mojawapo, wanaweka jitihada nyingi sana ili kuhakikisha wanashinda dhambi fulani. Huenda umekuwa ukistruggle na uzinzi, huenda wizi, huenda umbea, umejaribu kuacha lakini imeshindikana. Unatumia kila mbinu kuacha lakini imeshindikana. Tuliweza kuona siku ya kwanza ya kwamba unakosea, njia ni hii. Acha kung'ang'ana kuacha dhambi. Using'ang'ane kwa sababu wewe hauwezi. Ila tuliweza kuona kitakachokusaidia dhambi itoke. Tuliweza kusoma katika kitabu kile cha Zaburi 119 mstari ule wa 11, tukaona wazi ya kwamba ukitaka ushinde dhambi, anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo ukitaka usitende dhambi, sio kushindana uache dhambi fulani, bali ng'ang'ana, ng'ang'ana, wekeza muda na tenga muda kwa ajili ya kuliweka neno la Mungu moyoni. Maana tuliweza kuona neno litakapokaa dhambi itaondoka yenyewe. Na hivyo basi, karibu katika mwendelezo wa somo hili katika sehemu hii ya pili, ili tuweze kujifunza kwa undani zaidi ushindi dhidi ya dhambi sehemu ya pili. Na kabla hatujaendelea, hebu basi tupate kuomba. Baba mwema, wewe unayetuwezesha na kutupatia maarifa na kushinda dhambi, tunaomba leo tena utufundishe kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tutaanza somo letu siku hii kwa nukuu hii moja kutoka katika kitabu cha pekee cha mwandishi mashuhuri anaitwa Ellen G. White, Ujumbe kwa Vijana, ukurasa wa 60 na ule wa 61. Nukuu hii inaanza kwa kusema, inatupasa wote kuvaa silaha na kuwa tayari kwa ajili ya pambano ambalo sio muda mrefu ni lazima tulishiriki. Kuamini neno la Mungu, kulisoma kwa maombi na kulitumia kikamilifu katika maisha yetu ya kila siku ndiyo ngao yetu dhidi ya nguvu ya shetani, na inatuhakikishia kuwa washindi kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Nabii huyu anajaribu kutuonyesha, mwandishi huyu, wazi ya kwamba kwa kulitumia neno, kwa kuliamini neno, kwa kulisoma neno kwa maombi na kwa kulitumia kila siku katika maisha yetu, tutapata ushindi dhidi ya shetani, dhidi ya nguvu zote za Ibilisi, na tutapata ushindi kupitia Yesu Kristo pekee. Kwa hivyo neno la Mungu ni la pekee sana kumbe katika maisha yetu. Kwa nini? Neno la Mungu ni silaha kuu na ya kwanza dhidi ya dhambi. Lakini pia neno la Mungu, nakusihi mpendwa, soma neno la Mungu kila siku kwa maombi, lakini tumia neno la Mungu kila siku katika maisha yako. Leo tutatazama zaidi jinsi ukiwa na neno la Mungu moyoni mwako litakavyo kupatia ushindi dhidi ya dhambi na majaribu. Tutaona leo kwa undani zaidi namna gani neno la Mungu likiwa ndani yako linavyoweza kuleta ushindi dhidi ya dhambi na majaribu mbalimbali. Hebu tuambatane pamoja nami kusoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 39. Kuna kijana hapa tutakwenda kumuona wa pekee sana ambaye neno la Mungu lilikuwa moyoni mwake, na kutokana na neno hili kuwa ndani yake lilimpatia ushindi dhidi ya dhambi. Katika Mwanzo 39 mstari wa 7 hata ule mstari wa 12, neno la Bwana linasema, Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa, nimkose Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala kuwa naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani afanye kazi yake, na hapakuwa na mtu yeyote kati ya wale wa nyumbani karibu. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Kwa hivyo basi, katika kitabu hiki cha Mwanzo kinatupatia siri ya huyu kijana namna alivyoweza kushinda. Kwa nini alishindaje? Ni kwa sababu neno la Mungu lilikuwa moyoni mwake, na tutaona kwa undani kupitia kisa hiki. Yusufu alikuwa na imeandikwa moyoni mwake, na imeandikwa iliyokuwa ndani ya moyo wa Yusufu ni hili neno aliposema na kunukuu ya kwamba nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu wangu. Maana yake ni nini? Kumbe alikuwa akijua dhahiri ya kwamba akifanya uzinzi na mke wa Potifa anamkosea Mungu. Kwa hiyo iliyokuwa imeandikwa ndani yake ni nini? Usizini. Kwa hiyo hiyo iliweza kumlinda na kumlinda Yusufu dhidi ya majaribu na kuvunja mahusiano yake na Mungu. Lakini pia alijua wazi kijana huyu ya kwamba kuzini ni kumkosea Mungu, yani ni kuvunja mahusiano yako kabisa na Mungu. Lakini alikuwa kinyume kabisa huyu Yusufu na vijana wa leo wanaojaribu kutetea uovu na dhambi kwa kusema kama mke wa mtu ni sumu, basi mimi ni maziwa kwake. Anajiuliza kabisa, vijana tumepofushwa na namna gani? Yaani wewe unatetea uzinzi kwa sababu ya kusema kama mke wa mtu ni sumu, basi wewe ni maziwa. Eh? Wewe ni maziwa kweli wewe? Tangu lini umegeuka kuwa maziwa? Kwa hivyo wa vijana wale wanajifanya kuwa maziwa ili kutetea na kuhalalisha dhambi ya uzinzi. Lakini kijana huyu Yusufu, yeye hakujua ya kwamba yeye ni maziwa. Yeye alichokuwa akijua kiko ndani ya moyo wake, ilikuwa imeandikwa usizini. Na ndio maana akanukuu katika ule mstari wa 9 ya kwamba akisema, nifanyeje ubaya huu nimkosee Mungu wangu? Rafiki yangu, nataka nikuulize swali hili. Wewe umewekeza nini katika moyo wako? Je, dhambi inapokuja, ushawishi unapokuja, imeandikwa ipo ya kuweza kukulinda? Una neno? Kwa sababu pasipo neno huwezi. Pasipo neno la Mungu huwezi. Lakini pia Yusufu moyoni mwake alikuwa na imeandikwa inayosema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Mithali 1 mstari wa 10. Tunaona mke wa Potifa alikuwa akizidi kusema naye Yusufu siku kwa siku. Maana yake alikuwa akizidi kumshawishi na kumtega na kumsi na kumtega, akizidi kumshawishi. Lakini kwa sababu Yusufu imeandikwa ilikuwa ndani ya moyo wake, hata aliposhawishika akashikwa, akamkumbatia, akamshika kijana, aliamua kuchoropoka, akakimbia, akayaacha mavazi yake. Katikati ya ushawishi mkubwa alikimbia. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wake ilikuwemo imeandikwa inayosema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Mara ngapi ndugu yangu unayenisikiliza na kunitazama umeshawishiwa kutenda dhambi? Wakati mwingine mtu fulani alikushawishi kabisa, tuibe, ni kuiba tu, unajua ni mara moja tu. Mwingine akakushawishi kuzini, akamwambia unajua ukizini nami ni mara moja tu, hii ya mwisho tu basi, haina shida. Akakushawishi kwa ubembelezi wake mzuri, mwisho wa siku nao ukamkubali. Matokeo yake uliyajua na uliyapata. Siku zote niwaambie, dhambi huwa inashawishi sana, dhambi huwa inabembeleza sana, lakini nikusii, hauna nguvu yoyote ya kuishinda dhambi kwa ubembelezi wake, make uko makini sana, isipokuwa Uwe na imeandikwa neno la Mungu katika moyo wako. Ni kweli gani umewekeza moyoni mwako itakayokusaidia na kukulinda dhidi ya majaribu wakati unapojaribiwa? Rafiki yangu, umeweka ukweli upi wa neno la Mungu? Wengi leo tuko bize kuweka vichekesho, movie, tamthilia, magemu, tunadiri sana. Maana yake badala ya kuweka imeandikwa katika mioyo yetu, tuna save magemu. Kuna watu leo hii ukifunguliwa ubongo wako au ukitekenywa tu kidogo, hebu nisimulie tamthilia fulani, unaweza ukaanza kutiririka kuanzia series ya kwanza mpaka ya 200. Lakini nikikuuliza tu rafiki yangu, hebu niambie kitabu cha Mwanzo 1:1 inasemaje? Haujui. Kwa nini? Haimo imeandikwa. Ila juu ya movie fulani unaweza kuisimulia. Lakini nikwambie, hizo tamthilia haziwezi zikakulinda wakati wa majaribu. Hizo movie haziwezi zikakulinda wakati wa changamoto. Na ndio maana tumeona watu wengi tumekuwa tukiangalia movie fulani, kwa mfano za ngumi, au unaona fulani anakimbiza kabisa mtu, anamkimbiza gari, anaikamata kwa spidi. Lakini wewe, hebu nikuulize swali. Umeshawahi kujaribu kuyatumia yale mazoezi ambayo uliyaona mle kwenye movie, mtu anakimbiza gari na akalipata? Na wewe unaweza je? Ulishawahi? Unaweza ukakimbiza gari iko mwendo kasi kabisa, wewe ukaipata kweli halafu kaidandia? Hatuwezi. Kwa hivyo hayo hayafai. Ninachokusii rafiki yangu, wekeza imeandikwa, kwa sababu wakati wa majaribu itakusaidia, wakati wa shida itakusaidia. Neno la Mungu pekee ni silaha ya pekee ya ushindi dhidi ya dhambi. Leo watu wengi hatuna muda kabisa wa kuwekeza neno la Mungu mioyoni mwetu. Mara ngapi umeshawishiwa kutenda dhambi na wewe ukakubali? Unaletewa zawadi haujui zilikotoka. Unashikwashikwa ovyo na unakubali. Ni vishawishi hivyo, kimbia. Kijana Yusufu aliweza kukimbia. Pengine ni rafiki yako wa karibu kabisa alikushawishi na wewe ukakubali. Rafiki yangu, ninakwambia neno la Mungu ni mwanga wa maisha yako. Zaburi 119 mstari wa 105. Wakati huu tulionao kuna vipofu wengi sana, lakini wana macho. Yaani ni vipofu ila wanaona. Upofu wao ukoje? Unakuta mtu unaambiwa na kuonywa, acha kuzini, acha kuiba, acha kuongea uongo, acha wizi, utakufa wewe. Mtu unaonywa kabisa, lakini badala ya kupokea mwanga huo unaamua kujizima data. Yaani unakuwa kama usikii. Wakati mwingine hadi roho yako, nafsi inakusuta unapokwenda kutenda jambo fulani, nakwambia acha, lakini hii ni dhambi. Lakini badala ya kusikiliza maonyo hayo unaamua kugairi. Unajizima data tu. Jizime data, lakini hukumu inakuja rafiki yangu. Lakini nakupendekezea asubuhi hii, wakati huu tena mwingine wa leo, nataka nikuulize swali hili. Hivi wewe unapomshawishi mke wa mtu au mume wa mtu kutenda dhambi ya uzinzi, unatafuta nini? Yaani ni mke wa mtu, sio mke wako. Unaanza kumshawishi, unatafuta nini? Ni binti anasoma shuleni, unaanza kumshawishi kisa umeona sketi yake. Si umshonee hata mke wako sketi? Kwa nini unaanza kumshawishi? Na wewe unayekubali kushawishiwa, unasubiri nini kwenye mazingira hayo? Unataka nini? Kimbia! Yusufu alipokamatwa na kushawishiwa, aliweza kukimbia. Rafiki yangu, iko silaha ya pekee ya imeandikwa inayoweza kutusaidia katika maisha yetu. Neno la Mungu pekee, neno la Mungu pekee linaloweza kutusaidia. Ninakupendekezea sana ichague silaha hii ikawe silaha yako pekee ya ushindi dhidi ya changamoto na majaribu. Ukisoma kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17, utagundua hapo Mungu anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu makosa yao, kuwaongoza na kuadibisha katika haki. Lakini ninachotaka kusihi katika saa hii rafiki yangu, itumie silaha hii ya neno la Mungu. Lipokee neno la Mungu ili likuonye, likuongoze, likufundishe, likuongoze kutenda haki, likubadilishe tabia. Ikiwa wewe tabia yako naambiwa tabia yako ni mbaya, nikwambie hakuna sehemu yoyote ambapo unaweza ukasaidika kulingana na tabia yako. Huenda mwenendo wako wakati mwingine wewe mwenyewe unauchukia, haipo sehemu nyingine ambapo unaweza ukapata suluhisho la mwenendo wa tabia hii yako isipokuwa katika neno la Mungu pekee. Ndio maana Anasema katika kile kitabu cha Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Lakini ukisoma kile kitabu cha Isaya sura ya 53 na ule mstari wa 5, utakuta maneno ya pekee ambapo Yesu Kristo ananukuliwa hapo ya kwamba aliweza kupigwa na kwa kupigwa kwake sisi tuliweza kupona. Ni Yesu Kristo pekee ambaye ndiye neno tunayemzungumzia kama silaha yetu ya pekee ya ushindi. Ni Yesu pekee. Alipigwa na akashinda majaribu na dhambi zote. Ukimkabidhi maisha yako Yesu, atakushindia shida, dhambi na majaribu yote katika maisha yako, kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Yohana Injili sura ile ya kwanza utakutana na kwamba Yesu huyu ndiye neno. Kwa hivyo neno hili ni Yesu Kristo pekee anayeweza kutuletea ushindi katika maisha yetu. Rafiki yangu unayetufuatilia, mpe maisha yako Yesu Kristo kikamilifu ili akupatie ushindi dhidi ya dhambi. Ni kweli umekuwa ukihangaika juu ya dhambi fulani. Wakati mwingine umemuuliza mtu, umetafuta suluhisho lakini hupati ushindi. Nakwambia kiukweli hauna silaha nyingine isipokuwa Yesu pekee. Yesu ndiye anayeweza kukushindia dhambi. Yesu ndiye neno anayeweza kutusaidia. Pasipo neno Yesu Kristo sisi sote hatuwezi kufanya lolote. Nakusihi rafiki yangu, jitoe maisha yako kikamilifu. Umwambie Yesu, Yesu, kiukweli dhambi hii imenishinda, na wewe ndiye neno unaweza kunitakasa na kunisaidia. Yuko tayari. Make yuko tayari hata sasa kutusaidia ikiwa utamkabidhi maisha yako kikamilifu. Yesu Kristo pekee ndiye msaada na nguvu yetu ya ushindi dhidi ya dhambi. Bwana atusaidie kuliamini neno lake na kulisoma kwa maombi. Soma neno la Mungu kila siku kwa maombi. Ni silaha pekee na tosha dhidi ya majaribu na shida zote katika maisha yako. Bwana atusaidie kulisoma neno lake na kwa maombi kila siku na kulitumia kikamilifu katika maisha yetu kila siku. Ndiyo ngao yetu dhidi ya shetani na inatuhakikishia kuwa washindi kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Ushindi dhidi ya dhambi upo katika neno la Mungu na maombi pekee. Weka muda wako rafiki yangu, kila siku weka muda wa maombi na kulisoma neno la Mungu. Litakutakasa na litakuwezesha kushinda dhambi yoyote na majaribu yoyote unayokutana nayo katika maisha yako. Fanya mazoezi haya kuanzia leo, utaona ushindi ni hakika. Na unapofanya hivyo, Yesu yuko tayari anakusubiri ili akushike mkono na kuinue katika ushindi wa changamoto ya dhambi na majaribu yote. Hatimaye tuandaliwe sote kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hivyo Yesu Kristo yuko karibu kuja. Hebu na tuyatoe maisha yetu kikamilifu kwake, ili anapokuja tuweze kumpokea na kumlaki mawinguni, na tabia zetu zikiwa zimebadilishwa na neno lake, basi tuibuke kuwa washindi hatimaye uzima wa milele. Usiache kuendelea kutufuatilia katika mada mbalimbali zinazozidi kuja kupitia akaunti yetu hii ya YouTube Imani na Maombi TV. Unapoangalia mahubiri haya, usisahau kusubscribe, comment, like pamoja na kushare. Bwana na tubariki. Hebu tuombe. Baba, rafiki yetu wa mbinguni, wewe ndiye pekee unayeweza kutushindia dhambi, na neno hili ndilo wewe. Tusaidie kuwekeza muda wa kutosha kwa ajili ya neno. Kila siku tuombe, kila siku tulisome neno, ili tukaibuke kuwa washindi kila hatua za maisha yetu. Katika pambano hili Bwana utusaidie. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.